Yale mashindano ya michezo ambayo yalikuwa yakisubiriwa makubwa barani Afrika, nikimaanisha AFCON, StarTimes wamepata nafasi ya kuweza kurusha mashindano au kibali kutokea CAF ambayo ni mashindano ya AFCON Ivory Coast 2023 yataruka live mechi zote 52 ambayo itaruka kwenye channel ya Kiswahili ya TV3 kwa lugha ya Kiswahili, nikimaanisha tena ule mfumo wa HD, bila kusahau zile channel zetu za michezo za Sports Live pamoja na Sports Premier ambazo kwa lugha zitakuwa ni kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo haya mashindano ya AFCON ambayo yalikuwa yanasubiriwa kwa hamu sasa yatakuwa live kupitia decoder ya StarTimes. Lakini sambamba na hayo, katika zile rights au rights za kuonyesha mpira kutoka CAF, vile vile tumepata kibali cha kuonyesha michuano ya CHAN 2024, bila kusahau hatua za kufuzu AFCON 2025, lakini vile vile mwendelezo wa CAF Confederation Cup na CAF Championship ambayo zitaendelea au zitarudi tena ule mwezi wa pili mwaka huu ambao ndani yake yupo Simba na Yanga. Lakini haya yote vibali hivi au rights hizi ambazo zimepata kupitia StarTimes, tumepata rights kwa lugha ya Kiingereza kwa kupitia ule ukanda wa jangwa la Sahara, lakini kwa lugha vile vile ya Kireno. Kwa hiyo mashindano haya tunathibitisha leo rasmi kwamba ile michuano ya AFCON iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu 2023 kule Ivory Coast, mechi zote 52 zitaruka live kupitia decoder ya StarTimes, kupitia channel ya TV3 kwa lugha ya Kiswahili kwa mfumo wa HD, bila kusahau kwa lugha ya Kiingereza kupitia channel ya Sports Life pamoja na Sports Premium. Kwa hiyo nini ambacho nataka kufanya wewe mteja, baki hapo hapo ulipo. Hii ndo maana halisi ambayo tulikuwa tunasema zote ndani. Lipia kifurushi chako mapema. Endapo utalipia kifurushi cha Mambo kama mtumiaji wa decoder antena kwa shilingi 17,000 au ukilipia kifurushi cha Uhuru cha shilingi 23,000, basi utaona michuano hii live. Lakini kwa wewe unayemtumia decoder ya dish, ukilipia kifurushi cha Smart cha shilingi 23,000 au kifurushi cha Super cha shilingi 38,000, basi utaona michuano hii yote live kupitia decoder ya StarTimes. Kwa hiyo ni wakati wako wa kujiunga mapema, kujiunga hivi sasa kupitia ile ofa yetu kabambe ya decoder antena pekee kwa shilingi 25,000 tu, lakini decoder ya dish ambayo inakuwa full set kwa shilingi 56,000 tu. Kwa hiyo haya yote ndo tunamaanisha ile maana halisi zote ndani, lakini vile vile utofauti na wengine ni kwamba sisi unaweza ukaamua kwa ule mtumiaji wa decoder ya antena unaweza ukalipia kifurushi cha wiki ama mwezi ama siku, lakini yule mtumiaji wa decoder ya dish anaweza kutumia kifurushi cha wiki au mwezi. Kwa hiyo hii yote ni maanisha kwamba utofauti na wengine kwamba StarTimes it's affordable, na hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kila Mtanzania anaweza kuangalia michuano ya AFCON kwa bei nafuu na bei ambayo anaweza kuafford kuweza kulipia.